Bwana, nimesikia nimeshtuka. Ule uwanja kama ni kweli ule ambao tuliona kwenye ramani, hawa jamani hatari. Kama New Camp ama Alfred ni uwanja bora kabisa. Unaweza kuona Yanga bwana hicho anachokifanya, haongei sana. Na siku zote hii ndio sifa ya tajiri. Tajiri haongei sana.
Unasema ana nini?
Huyu amenyoka GSM. Huyu sasa ndo tajiri ambaye anapaswa kupepewa kabisa. Huyu ni tajiri ambaye anaibeba Yanga mabegani. Ni tajiri ambaye anaheshimisha Yanga.
Kwa nini unasema hivyo?
Of course haongei sana, anaongea kwa vitendo. Unaweza kuona jana kasaini mkataba ule wa uwanja, leo anaanza kazi. Ni uwanja bora. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Simba, nimeona mashabiki wenzangu wanaubeza uwanja. Huyu tajiri ana tamaa. Huyu tajiri ana baya. Angetaka angeweka 80 na 20 kama sisi.
Wao wameweka asilimia 50 kwa 50.
Wao wameweka 50 kwa 50. Sasa unaona jinsi gani mvyokopo mtu ana tamaa. Huyu amenyoka. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Tungetamani angekuwa na uwezo naye angeweka hata asilimia 80 kwa 20 kama sisi. Lakini kaona ya nini? Moja ya kuwa tajiri, kuibeba taasisi yako, unaonyesha kwa vitendo. Brother, katika matajiri wote wa NBC Premier League, huyu tajiri ambaye amenyoka basi huyu unaweza kuona anaibeba Yanga mgongoni. Unaweza kuona ameweka 50 kwa 50 kwamba Yanga apate naye apate. Of course huyu ndo tajiri ambaye anastahili kupepewa.
Sasa walibeza sana kwamba Yanga hawezi kujenga uwanja ule na engineer kwamba ni muongo. Hatimaye sasa ameamua kufanya.
Hebu ambie mashabiki wenzangu wote wa Simba, ikiwemo wote tulisema kwamba uwanja utajengwa kwenye laptop. Tuongea maneno ndo kamaliza. Brother, huu uwanja unajengwa utakamilika kabla gari letu la Eliza lijafika.
Ah, bwana Pacha.
Ah, kabisa. Tuliahidiwa Eliza ilikuwa siasa. Hiyo Eliza ilikuwa wapi? Si tunaongea mdomoni, Yanga wanafanya vitendo. Of course.
Yaani uwanja ujengwe kabla Eliza hajaja?
Akabi Eliza imekuwa ni siasa brother. Eliza itakuja, Eliza iko wapi? Uwanja unajengwa na jana nilifurahi, nilimwona engineer anasema kwamba wamesaini mkataba jana, leo watu wanaanza kufanya kazi. Maana yake nini? Wanaanza kufanya usiku na mchana. Of course kuna watu kama 70,000 wataajiriwa pale. Vijana wengi watapata ajira. Na ndio maana nasema utofauti wa Yanga na Simba hapa ndo unapoanzia. Si tunaanza ubaya ubwela, wao wanaanza nini? Wanawaza kujenga uwanja. Tena ule uwanja ni uwanja wa kifahari. Brother, ule uwanja una tofauti na New Camp.
Unasema ndio namba 1 Tanzania.
Of course. Ule uwanja yote tumeangalia jana ile katika ile picha, tuliangalia ule uwanja utakavyokuwa. Jana nimemwona huyu Kevo anasema jumba la dhahabu lile. Jumba la maajabu. Utakuwepo kwenye uwanja. Of course hii ni salamu, hata sisi kwetu pia tutaadhibiwa tukienda kucheza kwenye ule uwanja pakiwepo na jumba la ile la dhahabu au jumba la nini la maajabu, hata akija Al Ahly atakufa. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli.
Sawa, lakini kibaya zaidi ni kwamba baadhi ya wachambuzi nimesikia wameanza kudoubt kwamba wamefanya vibaya. Yaani mfumo ambao wameuweka wa kugawana asilimia 50 kwa 50 ni kama vile wametapeliwa Yanga. Kwa kweli unalizungumziaje?
Hao wachambuzi brother, ndio maana nakwambia hao wachambuzi kwa aina moja au nyingine wanatumika. Hata jambo bora kama hili la uwanja pia mnabisha. Wanatumia kigezo gani kudauti hili jambo bora la uwanja? Brother, hebu ukweli tuzungumze tu. Tuacheni haya mambo ndugu zangu wa Simba. Huu uwanja GSM hakuna kiongozi ambaye aliyethubutu kujenga uwanja. Miaka karibia mingapi Yanga imeanzishwa? Kiongozi gani? Huyu Manji alikuwa anatumia siasa, lakini GSM kaja kufanya kwa vitendo. Brother, hata sisi nao, sisi tuna uwanja, tena uwanja wenyewe wa mazoezi. Asilimia 80 na 20. Ule uwanja tumiliki. Na ishangaa timu yangu tuna doubt kwa kitu gani? Na ndio maana brother, mimi nilisikitika sana baada ya kuona kiongozi wangu huyu mwenyekiti wangu hajakuwepo kwenye alfa ya uwanja.
Atakiwa awepo.
Of course ajifunze. Ajifunze utawala bora. Ajifunze namna gani uwanja unavyokuwa 50 kwa 50.
Mpaka viongozi wa TFF walikuwepo pale.
Of course viongozi nilifurahi mpaka kumuona viongozi wakubwa walikuwepo pale. Huyu kiongozi wangu kwa nini asiwepo? Brother Ngungu Boy kwa nini asiwepo? Ajifunze. Of course wana Simba na sisi tunataka uwanja wetu.
Tunataka uwanja ambao tutakopo 50 kwa 50. Hatutaki 80 kwa 20. 80 kwa 20 tunakuwa tuna haki, hatuna kauli, uwanja unakuwa wa watu. Lakini sasa tunapata uwanja 50 kwa 50 kama anafanya huyu GSM, ana baya. Huyu tajiri ambaye hana tamaa. Brother, mimi naona jumba la dhahabu linaenda kujengwa pale.
Wana Yanga wanaweza wakajisifia sana kwa kumchagua Engineer Hersi kuwa rais wao.
Kabisa, kabisa. Unajua tunaposema kwamba Engineer Hersi apepewe, tunaposema engineer ana baya, kuna machawa wengi huwa hawaelewi hili jambo. So far mtu ameibeba Yanga mabegani. Of course engineer ametufunga mara 6 mfululizo. Of course huyu kiongozi ameheshimisha Yanga, ikiwemo sasa hata kwenye swala hili la uwanja. Na ndio maana nasema Yanga wakijaribu ama wakisubutu kumwacha huyu mwamba, au wakijaribu kuruhusu kwamba wape hawa machawa viongozi wengine ambao wataenda kuidodosha Yanga, brother, watalia kilio cha mbwa, watalia kwa kubweka, watalia woo, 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 woo.
Acha bwana.
Wasiona mashabiki wengi sana sisi tunavyolalamika kuhusiana na timu yetu, wasiruhusu hili jambo. Huyu kiongozi bora ambaye kaibeba Yanga mabegani, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Unapata kigezo gani cha kusema huyu kiongozi unamdodosha? Brother, hakuna shabiki yote wa timu yangu ya Runyasi ambao hataki kuona kiongozi kama huyu.
Kwa engineer mnamtamani awepo ndani ya Simba?
Of course, of course. Huyu engineer anatutoa udenda mashabiki wote wa Lunyasi. Brother, mimi ndio msema kweli wa Lunyasi. Wengi wananiamini, huyu kiongozi bora.
Sasa uwanja huu kama ukijengwa pale Jangwani, unadhani Tanzania inaweza kubadilika kidogo kwa ikawa na sifa fulani?
Of course. Of course. Unapozungumzia uwanja bora kama New Camp utapojengwa Jangwani, brother, hii itakuwa ni heshima kwa nchi yetu. Anapoheshimika Yanga, aheshimiki Yanga peke yake, hata sisi Simba nao watu watakuja kuangalia ule uwanja. Of course hata sisi tukicheza pale,
Mnaweza mkapata nafasi mkautumia ule uwanja?
Of course mara moja moja tutauomba tuchezee, ikiwapendeza watatu.
Kweli kweli.
Brother, Unapoizungumzia Yanga ama unapozungumzia Simba sio uadui, si ubaya kujifunza kwa mtu aliyofanikiwa.
Mashabiki wa Simba watakubali?
Mbona sisi tunatumia uwanja wa KMC? Mbona tunatumia uwanja wa Azam? Hata uwanja wa Amaan Complex kule tunatumia. Of course, kwa tusitumie uwanja ubora wa Yanga ambao utakaojengwa?
Zile zimejengwa na taasisi ya serikali.
Na ndio maana nasema si ubaya kujifunza kwa mtu aliyefanikiwa. Hii Yanga kujenga uwanja kwetu ni chachu. Of course najua kuna mashabiki wenzangu wataumia hili. Mimi kusifia si vibaya, kusifia kitu bora. Yanga wamefanya kitu kizuri. Huu uwanja sisi tunatamani.
Unaona Yanga watanufaika kwa namna gani jinsi ambavyo uwanja wao utakuwa upo katikati ya mji?
Kwanza Yanga watapomiliki uwanja wao, akija Mwarabu yoyote hapa atotoka. Akija Mwarabu yoyote, awe Al Ahly, awe Mamelodi, awe Wydad, atakufa kwenye uwanja mpya ule wa 50 kwa 50. Of course hakuna mtu yoyote, hata sisi nao tukikutana pale kuna kazi itafanyika.
Inawezekana Yanga wameona mbali, yani kujenga uwanja pale ambao utaingiza kila aina ya michezo na katikati ya mji. Isitoshe watu wengi wanaweza kuona ni pazuri kwa sababu ni karibu na usafiri na nini. Wameona mbali.
Of course brother, tunaposema ukweli, mashabiki wenzangu wetu wataki kusikia ukweli. Of course ukweli unaumiza. Yanga wamejitathmini. Uwanja kwanza upo City Center. Wameiheshimisha klabu yao. Brother, sisi sasa hivi klabu yetu pale hatuna hata uwanja. Of course wanapotokea Yanga wanapojenga uwanja, so far inatubeba in favor kwa Tanzania. Haiwezekani tukajiita klabu kubwa wakati uwanja hatuna. Na ndio maana nasema mimi nawapongeza ndugu zetu kwa kuchukua hatua, kwa kujitathmini na kuamua kujenga uwanja. Brother, unapoenda Uingereza, unapozungumzia Manchester City ama hata ukienda Real Madrid, of course wana uwanja, klabu hii hapa, uwanja hii hapa. Na ndio maana nasema haya Yanga Afrika kwa hicho walichokifanya wanastahili kongore, wanastahili sifa.
Pengine katika hili Young Africans huenda sasa wakaenda ni kuwa kuonekana mashujaa katika yote ambayo watakayoyafanya, labda kwenye michezo, yani kwenye masuala ya mapato hasa, huenda wao wakawa top zaidi kuliko timu yote hapa Tanzania.
Kabisa. Na si ajabu hichi ambacho walichokifanya Yanga Afrika si tukaiga.
Na sio na Runyasi wasioni aibu kuiga kwa wao waliofanikiwa. Haijalishi hata kama ni timu yangu, lakini kwenye ukweli tuseme kweli. Si vibaya kuiga mambo mazuri, mambo jema. Mbona hata sisi tulianzisha Simba Day, hawa nao wakaiga. Kwenye jambo la uwanja na sisi tuige. Kuna shabiki gani ambaye anaweza akaubeza uwanja? Nimeona kuna wachambuzi wanatengeneza hoja za kitoto kwamba huu uwanja eti 50 kwa 50 Yanga anufaiki. Brother, mbona sisi tumeingia kwenye 80 na 20? Uwanja unatuhusu? Uwanja wa Mbweni wa kwetu? Kwenye ukweli tuseme kweli.
Ni wa kwenu ule?
Ule sio wa kwetu. Sisi tuna asilimia 20 wala asilimia 80. Of course tuna sauti, hatuwezi kuongea chochote. Jana nimemwona GSM wanasema wao wapate na sisi tupate 50 kwa 50. Brother, hao wamejitathmini kwa vitendo. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba, shabiki yote ambaye anaubeza uwanja huu wa Yanga, huyo ana afya ya akili. Ubeze kitu wewe uwe nacho. Wewe unambeza, unaambiwa hauwezi ukasukuma mlango ulioandika vuta.
Sawa, lakini unaonaje sasa pengine katika ile ambayo limefanyika ndani ya Yanga, Simba mnaweza mkawa na hasira pengine tukasikia kesho kutwa hapo tunatangaza kujenga uwanja wa kwenu.
Ah, kabisa, kabisa. Lazima si tuige. Tutaongea, tutajifurahisha, lakini kwenye ukweli sasa hao wenzetu wamefanya kitu bora. Na sisi tutaiga. Yanga wanaanza uwanja, si tunaanza ubaya ubwela. Si kila siku tunapewa siasa, Eliza itakuja, Eliza itakuja. Msimu unaisha huu. Lakini wao wanaongea jana, leo wanafanya kazi. Au ndio tofauti wetu na wao? Haongei sana. Brother, ukimwona bosi yote, tajiri yote anaongea sana, huyo sio bosi. Kabisa. GSM jana kaongea, leo vitendo vimefanyika.
Jana tumesikia anazungumza anasema kwamba Yanga bingwa.
Hiyo imeisha. Unapozungumzia kwenye swala, mimi unajua kwenye ukweli, hebu tuzungumzeni kweli. Baada ya Yanga kufungwa na Dodoma, mashabiki wengi tulipata matumaini ya ubingwa. Of course pamoja na mimi, na ndio maana nilisema sehemu fulani kwamba safari hii 50 kwa 50 ubingwa. Yanga baada ya kupoteza na Dodoma, mashabiki wengi wa Simba tuliingiwa na hamu, tuliingia na matamanio kwamba safari tutapata ubingwa, lakini brother, kwa ile kauli ya jana ya GSM kwamba anasema Yanga bingwa, ile kauli imeenda kukata matamanio yote.
Ah, pacha.
Ah, kabisa. Ile kauli GSM anaposema Yanga bingwa, brother, huwa inatokea.
Shida nini sasa?
Ah, unajua, na ndio maana nasema mimi nikianza kumzungumzia GSM, mashabiki wenzangu wengi wa Simba hawanielewi. Mashabiki wenzangu wengi wa Simba hawataki ukweli. Brother, tokea anze kusema GSM Yanga bingwa, tumepata sio bingwa? Anafanikiwa. Of course aongee, ndio maana nakwambia tajiri aongei sana. Huyu tajiri hana baya.
Ni kwa sababu anatoa ofa kwa nani, bonus kwa wachezaji au nini? Kipi kinapa mola mpaka wanaanza kufanikiwa?
Unapomzungumzia GSM, ukimzungumzia GSM, mashabiki wenzangu wa Simba hawataki kusikia ukweli, lakini tajiri ambaye anaibeba Yanga mabegani ndio huyu. Inapokuwa Yanga na huyu yupo. Of course anatumia jasho lote kuibeba Yanga. Na huyu engineer, na ndio maana nasema wana Yanga, hebu acheni hizi propaganda za kuwapoteza watu. Hawa ni viongozi bora. Jana wamezungumza wanajenga uwanja, leo kazi inafanyika. Brother, huyu GSM ana maneno mengi. Yeye anasema Yanga bingwa, kamaliza.
Bwana Paja, leo kuna mchezo.